Platform watu wamekusikia kwenye nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Na inawezekana kwangu mimi kwenye ile ulofanya na Mario ya Fall ilikuwa ni ngoma ambayo watu wengi sana nadhani pia walipata kumtambua Platform, lakini katika upande wa mapenzi.
Yeah. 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 Sure.
Yaani kwamba Platform analia sana.
Okay. Yeah.
Platform ni mtu ambaye mapenzi na ngoma zake zinashabiana.
Mi napenda mapenzi actually.
Okay.
That's why naimba mapenzi. Kwa hata inapotokea nimeumia kwenye mapenzi pia naumia kweli, so naelewa. Kwa Platform ni mtu ambaye ana mahaba na mapenzi.
Okay.
Yaani ni mpenzi mkubwa au ni shabiki wa mapenzi.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwenye wimbo wako wa sasa hivi labda nilitamani kujua kwamba imefikia hatua ambayo umetaka kuzungumza naye na kumwambia aseme I do, ni kweli kweli, kwa sababu hapo umetoka kusema kwamba ni shabiki.
Yeah. Yeah.
Imefikia hatua umeona sasa dada yangu, mpenzi wangu, tunafanyaje?
Yeah. Unajua kwenye maisha ya kawaida mwanadamu, kuna kuzaliwa, unapozaliwa unakuwa, inafuata kuoa, then hatua ya mwisho ni kwenda kupumzika.
Yeah.
So kwa hiyo tupo kwenye hatua ya kukua. Inayofuata ni hatua ya kuoa, si ndio jamani?
Yes.
Hiyo inajulikana, yani ipo hivyo. Kwa hiyo nikiwa kama mwanaume au kijana, ni matamanio yangu pia siku moja nioe. Niwe na mwenzangu ambaye tutatulia, tutatengeneza vitu vingine, so unaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho nakitamani, lakini kwa sasa hivi nipo kwa sababu natafuta kwanza.
Hey.
Umeshaelewa? Natafuta, natengeneza ili hata mwenzangu nikiwa naye basi kwenye 1 2 3 tuwe tunasaidizana vizuri. Sio unaoa alafu mwisho wa siku ndo mwanangu gesi imekata, mwanangu unaweza ukamtumia mama nani pale kipande fulani, sio unaelewa? Hiyo inakuwa sio. Mpaka unafikia hatua ya kuoa ni kwamba umejikamilisha, umejizatiti vizuri, kila kitu unakimudu. Ushaelewa? Kwa hiyo wimbo I Do ni mahususi kwa watu wote ambao wanapendana, watu ambao wanaenda kufunga pingu za maisha, unaelewa?
Yeah.
Ama wanatarajia, lakini hata kwa wale ambao hata leo ambao wanafanya hizo wanafunga pingu za maisha za pamoja, wimbo wa I Do unawahusu. Kwa hiyo sijajiimbia mwenyewe tu, nimeimbia watu wote.
Platform yupo tayari sasa hivi kusema na yeye I do.
Of course, yeah.
Unataka kudu kwa mwanamke wa aina gani?
Hiyo kidogo inakuwa ni personal issue kwa sababu mimi 90% ya furaha yangu mimi ni mapenzi, yani mahusiano.
Okay.
Mtoto wa Tanga huyo.
Yani
Mtoto wa Kitanga huyo.
Watu wa Tanga ndio walivyo nani hivyo.
kwa hiyo furaha yangu huwaga naificha sana.
All right.
Yes, ambapo nikiamini kabisa hiki ndio kinachonipa furaha, inakuwa ngumu kwanza kukifanya kijulikane kwa haraka, kwa sababu hata yule ambaye anatamani kukuharibia anaangalia apige wapi, yani anaangalia furaha yako iko wapi. Yani akitaka kukupotezea dira, yes, furaha yako iko wapi, iko pale, basi tunacheza.
Yeah, anasema nayo, yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni personal, siwezi ku
Wewe msanii bwana, pesa nini bwana?
Hey, yani ukishakuwa celebrity, yani
Wewe msanii tuambie unapenda vibonge, mwembamba,
Actually mimi naangalia moyo wangu unataka nini, yani umeridhika na nini. Unaweza ukawa mwembamba, unaweza ukawa kibonge, unaweza ukawa na shape, unaweza ukawa usiwe na shape.
okay.
Inategemea yani moyo wangu umependa kitu, kwa sababu wanaume tulivyo kitu kidogo sana. Mimi naweza nikapenda tu labda kipini hicho ulichovaa puani.
Okay.
Ushaelewa?
Dija.
Yeah, so unaelewa? Au ndo wanaume wako hivyo. Yani tukogo hivyo. Yani kitu kidogo sana kinatufanya tuvutiwe na msichana.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.